Moja tumetoka Mombasa na Nyeri, moja kwa moja na kupeleka eneo la Kisumu ambapo mwenzangu Alimanzu amekita kambi hapo, na anasema wenyeji wa Kisumu wana matumaini kwamba hapo kesho wakati majaji wakuu wa mahakama ya juu sita watakapokaa na kutoa uamuzi wao, basi utakuwa uamuzi ambao utaweza kuwafaidi Wakenya wote na kuwaweka Wakenya pamoja bila kuzua vurugu katika baadhi ya maeneo. Basi Alimanzu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jiji la Kisumu limekuwa tulivu siku yote ya leo, huku shughuli za kibiashara zikiwa chini, labda kutokana na sherehe za sikukuu ya Pasaka, huku wenyeji wakiendelea kutafakari na uamuzi unaotarajiwa hapo kesho Jumamosi. Idadi kuu wana matumaini na uamuzi huo ambao wanasema utaufaidi sana taifa zima.
Vile unaosema tunatofautiana wakati wa upande wa Uhuru ama Mheshimiwa Raila. Hii sasa ni mambo ya maslahi Wanakenya wote, sababu mimi kama Mwanakenya wote sina njia lolote bali tu ni hiyo mahakama, na niko tayari kuridhikana na hiyo mahakama, maana sisi ndio tulioweka. Ningeomba Wakenya kwa jumla tudumishe amani.
Katika baadhi ya vibaraza mjini humu Kisumu, wenyeji wamekuwa wakifuatilia kwa umakini kusikizwa na kuwasilishwa kwa taarifa mbalimbali za kesi hiyo, huku wengine wakiridhika na idara ya mahakama kwa utaratibu waliouweka.
Tumekuwa tukifuatilia mambo haya tangu yaanze na tuko na matarajio kubwa sana, kwa sababu tangu tulipochukua ama tulipoanza kuwa na katiba mpya, tuko na imani kwamba koti hii itapatia mwananchi wa kawaida haki yake. Jambo kubwa ni mwananchi wa kawaida aweze kupata haki.
Katika maeneo ya Kondele na Nyalenda shughuli za biashara ziliendelea, huku wakazi hapa wakituhakikishia kudumisha hali ya amani baada ya uamuzi huo kutangazwa hapo kesho. Na kwa upande mwingine, idara ya polisi imeimarisha usalama maradufu mkoa wote na kusema atakayepatikana akizua vurugu atakabiliwa na mkono wa sheria.
Kwa hii mambo ambayo watu wanahofia ati oh, sijui kura hii Supreme Court kesho ikitaja yale itakayetaja ati tutataka kuandamana. Mi nauliza, tunaandamana kwa sababu ya nini? Mimi kama mmoja ambaye wanahusika na mambo ya usalama kwa eneo hili, sitataka kuona mtu. Already tunajua iko watu wanataka kuchochea wengine, lakini wengi wa watu hawataki kuandamana na vitu ambayo haiwahusu.
Idara ya polisi imeweka mikakati kuhakikisha wanapambana na ghasia endapo zitazuka.